Trump hivi sasa amechachawa kweli kweli. Mtazamaji, nilikupa habari ya kwamba meli ya kivita ya Marekani inayofahamika kwa jina la Abraham Lincoln ilipigwa makombora na Iran. Sasa Donald Trump, meli za Marekani zaidi ya meli tatu zimepigwa makombora. Sasa ameagiza meli zingine nne mfululizo hivi sasa ninapozungumza na wewe, ziko njiani zinaelekea nchini Irani. Majina ya meli hizo yanaitwaje? Na ni kwa nini amezituma hizo meli hivi sasa zote mfululizo meli nne? Utafahamu. Cha kufanya wewe ni kubonyeza tu alama ya kusubscribe kama bado, ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Rais wa Marekani Trump ameagiza meli nne mfululizo kama ambavyo unavyozitazama hapo katika picha. Moja, mbili, tatu, nne zipo. Hizi ni jumla ya meli nne za kivita za Marekani zinakwenda katika vita nchini Irani. Meli namba moja inaitwa USS Donald Cook. Hii ni meli ya kivita inakwenda nchini Iran. Lakini pia meli nyingine inaitwa USS George H.W. Bush. Hii ni ya George Bush, inakwenda na yenyewe nchini Iran kwa ajili ya vita. Na meli nyingine inaitwa USS Ross, na yenyewe inakwenda kwa ajili ya vita, na USS Mason na yenyewe inakwenda kwa ajili ya vita. Maana yake meli nne zinapelekwa huko Mashariki ya Kati kwa ajili ya kupambana vita dhidi ya Iran. Trump amechachawa kweli kweli, hataki kuelewa meli zake mbalimbali zimelipuliwa. Hata ile meli kubwa zaidi ya Abraham Lincoln imelipuliwa. Kwa hivyo Trump anapeleka mzigo mwingine upo njiani hivi sasa, ukasapotiane na watu ambao tayari wamesha kwenda huko, kwa maana yake wanajeshi. Lakini taarifa ni kwamba tayari wanajeshi 50 wa Marekani wameshashikiliwa. Hii vita imeshakuwa nzito kwa Trump, kila siku anatuma meli zinalipuliwa. Tusubiri taarifa kuhusiana na meli hizi nne kama zitafika salama huko ambapo zinaenda, kwa sababu Iran hata wakiwa kilomita zaidi ya 200 300, wakishagundua tu kuna meli inakuja, wanashambulia hapo hapo. Tusubiri kama zitafika salama katika sehemu ambapo zinaenda meli hizi za kivita. Maoni yako ni muhimu pia, andika hapo katika sehemu ya comment. Unahisi meli hizi zitafika salama huko zinapoenda nchini Irani? Andika hapo katika sehemu ya comment.